Mechi imeisha, lakini mechi ambayo kama tulistahili kushinda, lakini kama tusingeshinda, lakini pia tulistahili kupata draw. Mechi ilikuwa ngumu, Simba ni timu nzuri, the way wanavyocheza tulijua wanatumia mipira mirefu, tulifanikiwa kuziba njia zao, lakini pia tulifanikiwa kuwadhibiti sehemu ya katikati. Kipindi cha kwanza tukatengeneza nafasi mbili ambazo zilikuwa za wazi, washambuliaji wangu walishindwa kwa makini, wenzetu walipata nafasi moja, wameonyesha ukomavu, wameitumia. Kipindi cha pili tulirudi, tulikuja na mkakati tofauti, kwa sababu tulikuwa tunaona Simba sio wepesi sana, kwamba sio wazuri kwenye kukimbia. Kwa hiyo tulijaribu kubadilisha mpira, kuweka mpira chini, kupeleka sana mipira pembeni, tulijaribu kuwachanganya na tulifanikiwa. Tulidominate game, tulijaribu pia kuangalia tunawapanguaje safu yao ya ulinzi, pia tulijaribu kuwa switch kila njia ambazo tulijaribu kuzifanya, tukafanya pia mabadiliko, tukaongeza washambuliaji wawili. Ilikuwa lengo kuhakikisha kwamba namna gani tunaweza tukapata goli, lakini mwisho wa siku tumepoteza, wenzetu wameshinda, walistahili kushinda.
Pengine mwalimu, ongezeko la mchezaji Steven Sey ambaye pengine Wanadodoma walitarajia kumuona kwenye mchezo wa leo lakini hawajamuona. Wengine ingekuwa ni suluhisho la mchezo huu wa leo hasa katika upachikaji wa mabao kwa nafasi.
Yes, kwa uzoefu ambao alikuwa naye na tulikuwa tunahitaji dirisha dogo tuongeze mshambuliaji ambaye ana uzoefu wa ligi ya Tanzania, lakini ambaye anaweza mikiki mikiki. Kwa hiyo imani yangu leo angekuwepo angeweza kusaidia, lakini kuna taratibu zake bado ziko katika hatua za mwishoni, na imani kuanzia michezo ambayo inafuata ataanza kuonekana yuko tayari kwa kucheza.
Mwalimu, unazungumziaje goli ambalo amefungwa golikipa Daniel?
Goli, so miss of communication kwamba huwa inatokea katika mpira, siwezi kumlaumu. Yupo goalkeeper makocha, tukirudi kwenye mazoezi atalifanyia kazi. Alionyesha utulivu dakika yote. Kwa hiyo ni mistake moja ambayo ameifanya, hauwezi kumhukumu kwa sababu haijatokea tena kama ile, na hii ni mechi kubwa, ina tension kubwa. Kwa hiyo hata ukiangalia kipindi cha kwanza katika dakika 10 za mwanzoni, tulicheza kwenye pressure kubwa sana, lakini baadaye tulivyojaribu ku maintain, kila mtu arudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kwenye mechi kama hii huwaga inatokea.